Kwanza nimshukuru Mungu kwa siku hii ya leo. Baada ya kumshukuru Mungu, nimshukuru baba mchungaji. Nilimuomba nafasi akasema atanipa ndani ya dakika hizi chache. Katika dakika hizi chache nataka tuanze kushirikishana neno la Mungu. Haleluya. Fundi nani, kuwa makini usihujumu neno la Mungu. Kwanza kabla sijamshukuru Mungu, baada ya kumshukuru Mungu kuzungumza wewe, niwashukuru wanandoa. Wanandoa nipungieni mkono, mko sawa. Mdogo wangu naona umefunga dimba kwa ajili ya kufunga harusi. Mimi ndo kaka yako, ndo wa kwanza kufungua dimba hapa. Akaja mtumishi wa Mungu Beni, akamalizia Musa. Kwa hiyo raha ya ndoa nzuri. Honeymoon umeionaje? Tuishie hapo hapo. Pili, kuwashukuru watumishi wa Mungu wasaidizi, watumishi wa Mungu wainjilisti, ninawaheshimu sana, ninawapenda sana. Ila kwa dakika sifuri naomba kuzungumza na nyie. Watumishi wa Mungu wainjilisti, mmepewa dhima kubwa sana ya kumsaidia baba. Injili ya baba aliyoisema juzi ilinisikitisha, iliniuma sana. Ni injili ya wainjilisti. Baba huwa injili zake ni za kubariki. Ukiona baba anaingia katika injili ya wainjilisti, ujue kuna jambo halipo sawa. Nilitamani muwe mmekamilika wote wanne, lakini mupo wawili, 50%. Naomba ujumbe ufike kuwaambia wenzenu na pia wapate ujumbe kwamba baba anahitaji msaada mkubwa sana. Baba iwezekani aje hapa aseme kuna watu, yani kama sio Biblia kusema tuache magugu na ngano yamee pamoja, sikutaka hata kuwaona. Baba sio wa kusema kwamba Mungu amezungumza kuna watu sitakiwi kuwabariki. Watumishi wa Mungu tupo, wainjilisti. Injili hiyo ilitakiwa ipigwe na wainjilisti. Baba akija anabariki, lakini mwinjilisti anapewa nafasi. Akifika hapa, barikiwa, pokea mke, pokea mke. Wainjilisti, pokea mke. Unamwambia apokee mke mtu mbea. Unamwambia apokee mke mtu mvivu. Unamwambiaje apokee kazi mtu ambaye analala hadi saa 2? Simameni hapa. Nyie ni kama Yohane Mbatizaji. Yohane Mbatizaji hakuja kwa ajili ya kubariki. Naye alisema kabisa, mimi ni sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Mapito gani watumishi wa Mungu tunayanyoosha? Kama mtumishi wa Mungu anapewa nafasi hapa, akija kabla mwaka huu haujaisha, pokea mke, pokea mume. He? Pokea mume. Mwanamke una mdomo mrefu, unazungumza maneno 100. Ha? Watumishi wa Mungu, napenda mkija mkisimama hapa, semeni hakika hautopata mke. Mimi nikisimama hapa sikutokuambia pokea mke. Hiyo sio injili yangu. Mimi kama Yohane Mbatizaji, nitakwambiaje pokea mke? Nitakwambiaje pokea mume? Mimi nitakwambia hautopata mke, hautopata mume, hautopata kazi. Nitakwambiaje pokea kazi ikiwa unalala hadi saa 2 mvivu? Nitakwambiaje pokea kazi msengenyaji? Unaenda kuwafitinisha wenzio. Sasa kwa nini nikwambia mimi pokea kazi huku wewe ni mfitinishaji, ni mvivu? Ukifika kule, haya umepokea hiyo kazi. Ukifika kule baada ya siku 2 3 unataka kuonekana wewe juu, wenzio wawe chini. Unaenda kufitinisha, unakuja saa 2 asubuhi. Halafu baadaye ukifukuzwa kazi mchana kupe, unarudi, baba niombee, ile kazi haikuwa sahihi kwangu. Kazi haikuwa sahihi kwako au wewe hukuwa kazi sahihi kwenye hiyo kazi? Mimi nitakwambia, msitokudanganya kabisa. Na mimi hapa napenda nizungumze injili ya leo. Mmoja nifungulie, amfungulie Yohane Mtakatifu. Kwa sababu ya muda sitozungumza sana. Nifungulie Yohane Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 19 hadi 24. Yohane Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 19 hadi 24. Tutafakari kidogo kisha tupishe mambo mengine. Aliyepata nani atanisomea katika jina la Yesu. Sawa?
Tasoma Yohana 4 kuanzia mstari wa 19. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa u nabii. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. 21. Yesu akamwambia, Mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu.
Haleluya.
Endelee. 22. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Na kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Asante sana. Somo langu nimelipa kichwa cha habari yatupasa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Tutafakari. Zamani watu hawakumjua Mungu wa kweli, waliabudu milima, miti, jua. Hadi katika kipindi cha Mfalme Sulemani ndipo hekalu lilipojengwa, dunia ikawa inaabudu mjini Yerusalemu. Ila kwa sehemu waliendelea kuabudu milima ikiwemo mji wa Samaria. Yesu alipokuja alitaka watu waanze kumwabudu Mungu katika roho na kweli, wala si katika milima wala hekaluni, bali alisema tutamwabudu Mungu katika roho na kweli, kwa kuwa Mungu ni roho. Hadi katika karne hii ya 21 tuliopo sasa, baadhi ya mataifa hawamjui na hawaamini uwepo wa Mungu. Mifano mitatu ni kama vile katika bara la Hindi ipo nchi inaitwa Bahrain, kuna mfalme anajiita Mungu. Nadhani katika awamu ya 4 alikujaga huyo, anajiita Mungu. Mungu kabisa katika hiyo nchi huyo anajiita Mungu. Mfano wa pili ni nchi ya China kwa Rais Xi Jinping. Huyo naye hakuna, alipiga marufuku hakuna kumwabudu Mungu. Mfano wa tatu na wa mwisho ni Korea Kaskazini kwa Rais Kim Jong Un au mapanki kama wengine wanazoea kuwaita. Rais huyu haamini uwepo wa Mungu, wanaamini katika njia za kufanya kazi na mambo ya kivita na mengineo. Na ukikutwa katika mataifa hayo unafundisha dini, unahukumiwa miaka ya kutosha jela. Na baadhi hapa Afrika, hata sisi Afrika tunatumia uhuru, tuna uhuru wa kuabudu ndio, lakini wengine tunatumia vibaya kuabudu na wengine huishia kujitangaza kuwa wao ni Mungu. Mfano, katika nchi ya Kenya alitokea mtu mmoja anaitwa Onyanyi, akajiita Mungu, anajiita Yehova Onyanyi, sasa ni marehemu. Pia kuna wengine ambao walienda mbali sana wakaabudu vitu ambavyo kibiblia vipo. Mfano, alitokeaga nchini Uganda akajiita Kibwetere, alichoma waumini wake kwa ajili tu ya kufungua Biblia na kusema kwamba vitu ambavyo havipo katika Biblia, kwamba mwisho wa dunia umekaribia, uzeni kila kitu mlicho nacho mulete. Wakawaletea, akaona mwisho wa dunia hujafika, akawafungia kwenye kanisa, akatia petroli, akatia moto. Pia katika hii nchi ya Kenya juzi juzi kukatokea mchungaji mmoja anaitwa Mackenzie. Huyu alifanya naye vibweka, alisema kwamba fungeni mle msile hadi mfe mpate kumuona Mungu. Walikufa watu wengi katika mlima wa Shakahola. Hatimaye hadi sasa mchungaji Mackenzie yuko ndani. Hivyo vibweka vyote ni katika, sio katika kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Na hata hapa nchini kwetu kuna vibweka viwili tu vinavyotokea, ngojeni niwaambie. Mfano, alitokeaga pale Dodoma nabii mmoja anajiita Nabii Tito. Sasa naona sijui serikali imemtia ndani, sijui imemwachia. Alikuwa kanisani kwake yeye ni Bongo Flava, na anasema kabisa Yesu hakupata raha ya kunywa pombe, sisi tunywe pombe. Yesu yeye hakuoa, sisi tuoe mwanamke, tena sio mmoja, ana mke wake akamchukua kijakazi. Anacheza nyimbo za kidunia kabisa. Serikali ikaona imfungie huduma, ikamshikisha adabu, sasa hivi hanani tena. Kuna kibweka pia nacho kilichotokea, kumalizia hapa, Cha mama mmoja anaitwa Zumaridi. Alijiita Mungu kabisa. Akajiita Mungu, ilibidi hata bunge saa nyingine liingilie kati kwamba huyu mama kwa nini anaachwachwa? Anajiita Mungu, Mungu aliye hai, Zumaridi. Nilimtuma Yesu aje kwenu. Kwa hiyo amekuja, lakini naona hamumsikilizi. Nimekuja mwenyewe. Mwanamke huyo Zumaridi. Tuachane na hayo. Twende. Sisi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kutupa mchungaji wetu mwenye kufundisha neno la Mungu halisi lisilogushiwa. Pia hatamani hali ya mtu. Pia hatazami hali ya mtu ndio ampe na huduma, nafasi ya huduma kama makanisa mengine. Akitokea mtu mwenye pesa humpa uongozi, ila kwa mchungaji wetu anaangalia karama ya mtu. Nasema hivyo kwa sababu hivi karibuni palitokea kwa upepo hapa kanisani, watu kuondoka ondoka, ila baba hakutikisika kwa uwezo wao wa kipesa, kanisa eti litateteleka. Alisimama imara, akasimamia haki na akasema kabisa anayetaka kuondoka mwingine naondoke. Alinipa ujasiri sana wa kusimama hapa mbele yenu kwa ajili ya misimamo yake. Hakuna, alisema kabisa hakuna kubembelezana kwenye safari ya kwenda mbinguni. Akitokea mtu anasema bila yeye kanisa haliendi, akajaribu sehemu nyingine, ila sio kwa mchungaji huyu. Twendeni katika tafakari. Je, tunamwabudu Mungu katika roho na kweli kwenye kanisa hili la sasa? Ile roho ya kweli ya kanisa la kwanza ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli kwa kanisa la sasa limefifia, na tunakoelekea inakufa kabisa. Nataja sababu chache tu. Sababu ya kwanza, utandawazi, hususan social media. Social media hizi zimewekwa kwa ajili ya udambwi udambwi tu. Lakini watu wengi wakiona social media, mzee Zakaria hapa yupo na kamera yake kule kumwabudu Mungu katika roho na kweli kunapotea. Lakini kuna vipindi vichache hapa uwaga wanavipenda. Wakisimama hapa waimbaji, utaona watu wanavyomwabudu Mungu katika roho na kweli. Hiyo jambo sio sawa. Hususani pia hivyo vipindi vikiisha, hususani vya uimbaji, vya kuabudu na kusifu, vikishaisha wanaenda nje. Wanaacha nani, wanaona wanasweti sana, wanaenda nje. Nizungumzie kidogo kuhusu swala la kutoka nje. Ndugu zangu, katika swala la kutoka nje, huku sio kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa sababu baada mzee Zakaria kushusha kamera yake na kuanza kipindi labda cha sadaka, cha matangazo, watu wanaona hivyo vipindi haviwahusu. Hata saa nyingine baba hapa anasimama anasema fulani na fulani rudini ndani. Na hata sasa hivi tunazungumza watu wako nje. Kwa sababu gani? Hakuna hatua. Tunazungumza tu watumishi wa Mungu, lakini hakuna hatua zote zinazochukuliwa. Na leo nitakapozungumzia baada muda mchache kidogo kuzungumzia nani hivi, nitaomba hatua kali kwa watu ambao wanakuja kanisani, wanavaa wanakuja kanisani, baada ya hizi nani zao wanazozipenda, vipindi vyao wanavyovipenda, wakimaliza wanatoka nje. Nitaomba kabisa na nitamuomba nani katibu katika haya nitakayomwambia baadaye, na naomba yafanyiwe kazi. Yasipofanyiwa kazi haya, nadhani tutaandaliana masomo kama jinsi ambavyo nitawaandalia masomo waheshimiwa makatekista hawa wetu wainjilisti. Kweli nitawaandalia masomo kama baba atawapa nafasi hapa. Na niseme kabisa, na muambie wenzao, kama kuna mwingine ametoka nje na akaja ndani na uchungaji wake, aje na uchungaji wake, lakini kipindi akifika tu pale mlangoni aache uchungaji wake, avae uinjilisti, aje hapa akiwa ni mwinjilisti. Naongea hivyo kwa sababu gani? Jamani, mafahali wawili hawakai zizi moja. Kwa sababu utapewa nafasi hapa, mimi ni mchungaji, utabariki. Haya, wewe unatoa mafundisho ya kubariki, na mchungaji akisimama afanyeje? Kwa hiyo mimi nasikitika hivyo, mambo haya yakiendelea kweli tutaandaliana masomo. Mimi nitamuomba baba, baba, naona haya mambo yanaendelea tu, watu wanatoka nje, wainjilisti wamekaa tu hapa, Baba si juzi hadi machozi yanamlengalenga, lakini nashangaa wainjilisti, baadhi ya wainjilisti wanasimama amen. Yani namwangalia mchungaji wangu nasikia huruma, lakini nikiwaangalia wachungaji wasaidizi anaruka amen. Kuna watu hapa sitaki kuona, lakini Biblia tu inasema kwamba wache magugu na ngano vimeke pamoja. Huyu anasema amen. Nikajiuliza, huyu mwinjilisti anayesema amen anajua maana ya amen katika hilo neno mchungaji analolisema? Yaani na iwe hivyo. Na iwe hivyo kweli. Mimi nilimfuata baba nikampongeza kwa hilo, na sidhani kama kuna mwinjilisti alina. Yaani katika ile nani, yani asilimia kubwa wainjilisti tunabebeshwa lawama. Wainjilisti tunabebeshwa lawama. Sisi asilimia 40 tu ndo lawama tuna nani, lakini zinastahili kuwapatia kwa sababu tunajua hawajatimiza wajibu wao sawa sawa. Baba, haiwezekani hapa kinani, ingeni ndani. Mwinjilisti yupo ameweka nne, anapiga. Mwinjilisti na shemasi. Mwinjilisti ni mkubwa, shemasi ni mdogo. Yeye atakiwa ashuke hapa atoe maagizo, wale waingie ndani. Na hata hapa wapo wamekaa kule, hawana hata habari. Lakini hili jambo hili nitasimama kwa sababu wainjilisti si wameona hamna nani. Basi hata Yesu alisema kwamba nitaamsha jiwe, hawa wakinyamaza nitaliamsha jiwe litapiga kelele, wakae kimya. Mimi nitapiga kelele. Na hatua hizi ambazo nitazisema hapa kwenye jambo hili la kutokumwabudu Mungu katika roho na kweli, baada ya vipindi wanavyovipenda vikishaisha, wanaondoka wanaenda nje, hafu hawana wasiwasi kabisa. Hafu akitoka hapa anasema kwa nani kabisa, nimetoka kanisani. Mimi hili jambo sitokubaliana nao. Kama wainjilisti wataamua kukubaliana nalo, hakika mimi hili jambo sitokubaliana nalo. Nitapambana sana katika hizi hatua zote nitakazo nani. Nitamfuata katibu, nitamwambia, je, hilo jina umelipeleka kwa baba? Katika hatua hizo ambazo nani. Kwa hiyo jamani, hususan katika swala la kutoka nje, naombeni sana. Huku sio kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Mungu anapoabudu katika roho na kweli, huwezi jua baraka zako ziko katika sehemu gani. Kama mnataka hadi kwenye sadaka uwekewe kamera, ni hatari. Hadi kwenye matangazo katibu asimame hapa, kuna kamera, ni hatari. Kwa nini baada ya waimbaji tu kuimba watu wanatoka nje? Injili haiwahusu. Roho wa Mungu anashuka hapa, anakuja kukupa baraka zako, haupo. Yaani umeona pale wewe ndio umebarikiwa kupitia kwenye vile vipindi. Hiyo sio kweli. Na katika ile kanisa la baba analosema anataka kulianzisha, kanisa la kwanza haliwezi kwenda kanisa la kwanza kwa mwendo huu tunaoenda nao. Kanisa la kwanza lilikuwa halina vidokozi, lakini sasa hivi mama watu alilalamika simu yake imeenda. Kanisa la kwanza, muulizeni Anania na Safira, baada ya kufanya udokozi walikufa. Kanisa la kwanza walihubiri kabisa hali ya amani ya haki, lakini kanisa letu hatuna wasiwasi. Kwa hiyo hilo jambo mimi linanichanganya sana, na nitajaribu kulipigia makelele kwa nguvu zangu zote. Naombeni kuhusu hili swala la kutoka nje, hususan wale waliokaa kule, ile jambo lilipigiwa sana makelele. Baada ya hapo wakahamisha sasa majeshi. Kuna kaburi la mama wa watu hapa. Baada ya kuonekana hapa baba nawaona, kuna sehemu mbili. Kuna kule kwenye mchanga mchanga wanakaa, kuna kaburi la mama wa watu. Hebu naombeni niwaulize. Wakati sisi tunakuwa tuliambiwa kaburi ni sehemu yenye kuheshimiwa sana. Na tulifundishwa sisi tuliotoka kwenye kanisa la mama, tukafundishwa kabisa, tukaambiwa kwamba unapopita sehemu ya kaburi usizungumze kama ulikuwa unazungumza. Kama ulikuwa unakimbia usikimbie. Na sehemu ya kaburi sio sehemu ya kukaa, ya kupiga kelele. Tuliaminishwa hivyo. Na pia tuliaminishwa kwamba usichafue hususani haja ndogo katika sehemu ya kaburi. Huku tukiaminishwa kabisa utakapofanya jambo hilo mamako atakatika ziwa. Wale walikuwa wanatufundisha hivyo, sio kwamba kwa maana mbaya. Na wale walikuwa wanajua hakuna lolote ambalo litakalotokea. Lakini walikuwa wanatupa ile hofu ya sehemu ya kaburi. Lakini sasa hivi makaburini inakuwa ni sehemu ambayo sio ya nani. Jamani, jamani. Tumepigiwa makelele kutoka nje. Wanapokaa pale baadaye wanaona kwa sababu wanapigiwa sana makelele wanaenda. Wanakaa. Wanaenda dukani pale, naomba juisi. Unakaa kwenye kaburi.
Tuliaminishwa kwamba unapofanya hivyo usiku atakuja kukupiga makofi. Kwa hivyo kwamba utakuja kupigwa makofi unapokaa kwenye nani. Na sisi hatukutaka kupigwa makofi, kwa hiyo tulikuwa tunaheshimu sana makaburi. Hata nilivyoona kwamba kumbe hakuna chochote, lakini niendelea kubaki na ile hofu hofu ya makaburi. Kaburi sio sehemu ya kuchezea. Kaburi ni somo. Ukiliona kaburi lolote unaona hili ni somo, kwamba huyu alikuwa mzima kama mimi, alikuwa anajishoua kama wewe, lakini leo hayupo, amelala chini, anasubiria siku Mungu atakapomfufua siku ya mwisho ahukumiwe kwa matendo yake. Lakini sasa hivi watu wanakaa kwenye makaburi na kinachoongeleka ni umbea, hakuna nini. Sasa kuna nini pale? Shoga yangu kumepanda kumeshuka. Mimi nilitamani kama kweli kulingekuwa na uwezo huo wa yule aliyolala anaamka kupiga makofi, angefanya advertise, ningefurahi sana kwa kweli. Lakini watu wanakaa, ndio maana hata watoto unakuta wamekaa kwenye makaburi kwa sababu wakubwa wao kama wanakaa kwenye makaburi, kwa sababu wanaambiwa pale msikae, wanaona kwa sababu tusikae, ngoja tukae kwenye makaburi. Wao wanaamua kukaa kwenye makaburi. Jamani, lile kaburi lile la mama watu lile sio tuta la tembele. Narudia tena, lile sio tuta la tembele, ni mtu amelala pale. Na huyo ndugu zao wameamua kulisakafia. Lingewekwa miba lile, kuna mtu angekaa pale. Nitamani hata ningemuona yule, ningemwambia tia miba. Tuheshimu makaburi, hususani katika kutoka nje. Ndugu zangu, Mungu, baraka zako wewe zinapokuja hapa haziji kwenye ile kitu ambacho unakipenda sana. Mungu huleta kwa namna yake. Baraka zako zinapokuja zinaangalia wewe upo kanisani. Kama wewe uko nje kule huna wasiwasi wowote, baraka haziwezi kukufikia. Na kwa vile haziwezi kukufikia, kinachofanyika anapewa, anaangalia kwenye kiti hicho hayupo, anapewa ndugu yako. Ndo hapa sasa watu wanaanza kulalamika, baba naona na mkosi gani, siolewi. Mungu kaja kamtuma mjumbe wake kukuletea mume, anaangalia haupo, lakini anamwangalia rafiki yako yupo, anamwambia, anampa mke yule. Anafika, nilomkuta siku niloniambia nimpelekee sijamkuta, lakini nimempa jirani yake. Mnaanza kumsumbua baba hapa, baba, baba sijaolewa, miaka inaenda, miaka ina nani. Jamani, sio kutoka sala la kutoka tu nje, pia hata kujitafakari nyewe wenyewe. Huwezi kusema kwamba wewe unataka ndoa, binti unataka ndoa, lakini unataka kuhudumiwa kabla ya ndoa. Yaani mchumba tu, hata bado hata pete hujavalishwa, nywele. Mama, mimi nawaambia wanao nisamee kidogo, japo nitaomba niongee nao kwenye semina. Nywele, sijui kesho nitaendaje, sijui viatu. Huyo amekuwa babako. Kwani kukuambia tu anataka kukuoa ndio kosa? Hapana, lazima tuambiane ukweli. Katika kumwabudu Mungu roho na kweli, lazima tumwambie ukweli. Na mimi sitaki kuna nani hapa, kwani mimi natafuta ndoa hapa? Pete si hii, na nimeshika hivi ili wote muone kwamba hawa nani. Nawaambia kabisa, unataka uolewe. Na mimi mke wangu hela ya kwanza kuitoa nilitoa hapa madhabahuni kweli, siku ile ya ndoa 2000 ya sadaka ndio ya kwanza. Angekuwa nimeniomba kipindi hicho ningekimbia. Nilikuwa nishafundishwa kabisa, mwanamke ambaye anataka kuhudumiwa kabla ya ndoa, huyo sio mwanamke. Unatafakari, wakati hupo alikuwa anahudumiwa na nani? Mabinti basi, hebu zile nani zenu, shida zenu ficheni. Hata kama kijana akikwambia kwamba nataka kukuoa ndio, lakini sasa kwa nini sasa mnapenda yani, sijui sasa nisemeje. Shida zile zifute, ndio tuna matatizo, ficha shida zile, utaona ndoa inakuja hivi. Unakuja kanisani, kaa hadi bisa ibada itakapoisha, unatoka nje. Kutoka nje mdomo mnani, kumepanda kumeshuka. Umeona shoga yangu ile nguo inakuhusu nini? Halafu mwanaume wewe anataka kukoa, anakusikiliza, anasema huyu ndo nioe. Mimi nasema kutokana na aiba yangu, mimi kama mtu atanichukia kwa sababu nilianza na mheshimiwa Injilisti, Rafiki yangu sana yule. Mama mimi sina wasiwasi naye kwa sababu mama kidogo hata mwendo kidogo wa mchaka mchaka, lakini wape taarifa. Ikiendelea hivyo naliandaa somo la Yohane Mbatizaji alikuja kwa minajili gani? Yohane Mbatizaji alikuja kubariki. Alisema kuna anayekuja tena sistahili kuvilegeza hata gidamu, yani kamba, sistahili. Mimi nawabatiza kwa moto, yeye atabatiza kwa... Hakuja, aliambiwa tumtabirie mwingine au ndio wewe. Kujishusha. Sio kila kitu baba hapa aseme watu ingieni ndani. Wewe mwinjilisti unasimama huku unaangalia. Nazungumza na majenzi wa Yesu. Usuli wenyewe nawaweza. Hata wale wangekuwepo wape taarifa. Mambo haya yakiendelea hivi, namuomba baba nafasi. Siku hiyo napiga wainjilisti tu hapa. Yaani waambie kabisa. Waambie kabisa. Haiba yangu mimi sina rafiki wa kudumu wala adui, nimesema. Lakini kwa ajili ya Yesu nataka adui wa Yesu awe adui yangu. Kama Bwana Yesu asifiwe, nikikusalimia, ukinichunia, nasema hapa injili imeingia. Ile somo lililopita mimi nilinuniwa, nikasema safi. Kuna baadhi wameninunia kwenye somo lililopita. Nikasema safi, ndio injili nao. Jamani, yani nihubiri lisilete somo lisilete matokeo hata kununiwa. Kwani mimi nipendwe mimi pesa? Nifurahi. Na mimi nimesema ninapiga pale pale kwenye mshono. Na mimi niseme kabisa, kama wainjilisti hawataweza kumsaidia baba, hususan katika jambo hili la watu kutoka toka nje. Wana relax. Nyimbo zikiimba hapo watapita, watalukaluka, watatoka jasho wakino, wanakaa, wanapiga nne. Amen. Watu wanatoka nje. Hamwasemamii mashemasi. Wewe uko juu ya shemasi unamwambia, mwambie yule anani. Nitamwambia una uwezo wa kumpa adhabu kidogo yule kama hata nani, kumsaidia baba ili itokee baba anaposimama hapa yeye ni kubariki tu. So ingieni ndani. Hili jambo nimeliona kama limekuwa donda chungu ya ndugu sana, chungu likaniumiza mimi moyo. Nikasema nina jambo nataka kufanya. Na hii hatua hii nitakayoisema naomba niseme, katibu wangu Ezekiel, nakuheshimu sana. Na wewe ulikuwa msimamizi wangu wa ndoa. Mambo yote yatakapotokea nataka wewe ndio wa kwanza kujua. Lakini kwa hili naomba sana tusije baba tukaandaliana masomo bure. Naomba andaa jina la mtu mmoja au wawili, kama wa kike au wa kiume, unaojua kabisa wanaweza kudili na watu wanaotoka nje, ambao hawaji katika kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Wanakuja kwa ajili ya vipindi fulani, kuangalia mwingine amevaa nini, kuja kutuonyesha nguo. Hafu wakimaliza hapo vipindi vingine haviwahusu, wanatoka nje. Naomba mpelekee hayo majina kama ni moja au mawili utakavyoona wewe mchungaji. Baba yangu, we ni miongoni wa mtu pekee ambaye siwezi kukuandalia somo, na Biblia inaniambia hivyo. Wote ndaandalia masomo, lakini Biblia inaniambia hivyo. Daudi wakati anakosea mpaka wa mafuta wa Bwana, Nabii Nathani hakumwandalia somo. Kuna namna hata baba anapokosea ya kwenda kumwambia. Na hapa yupo mama, unaweza ukamfuata tu mama kuona mbona baba kidogo mistake. Unamvuta, unamwona mama kama chekicheki, unamwagizia soda, anapiga. Unamwambia mama, mifano kama ile iliyotolewa tu na Nathani, hivi kama hivi na kuwa unampia. Ukaona kajaa, ndo unamgusia hivi, ni kweli? Ambia basi nitaongea naye. Yeye anajua jinsi ya kuongea naye. Lakini ni baba ni miongoni mwa watu ambaye ni utovu wa nidhamu, lakini wengine wainjilisti wako I say hao nitawaandalia masomo. Mambo yakiendelea hivi. Kwa hiyo baba yangu utakapopata ili jina au haya majina, kabla hajaondoka katibu, naomba lifungue. Ukiliona ni jina la Adamu, sita kulitangaza. Kama utamrudishia, unamwambia najua ndio umemsimamia ndoa, sijui, lakini hapana. Kuna madhara. Yapo faida, lakini kuna madhara ya kulitangaza hilo jina la Adamu hapa kwamba huyo ndo atakayehusika na watu wanaotoka nje. Madhara yake, faida ipo, lakini madhara yake nimeona mimi binafsi ni makubwa. Baba, mimi sina mswali ya mtume. Kwa kweli.
Watu kama hao kweli, yaani mtu tufike kwanza tuanze kuambizana Wakorinto sura ngapi mstari wa ngapi, nje, kanisa la nje uliolikataza kwamba kanisa hili hapana nje, kanisa ni ndani. Samehe baba mara 70, ni kosa langu. He, sio mimi. Wasiwasi wangu baba, kama utalitangaza jina langu nitakufukuzia waumini. Waumini wenyewe baba ni hawa wanaosusa susa. Unamsema mtu anasusa, mwingine hata simuoni hapa kanisani tena. Sijui ana matatizo gani, na mimi nitafuatilia. Kama ni kwa sababu ya kumsema ndio maana haonekani, nitaangalia kama abudu sawa, lakini kama kuna sehemu ameenda kuabudu, nitakuomba hilo sehemu uende ukaniandalie somo, namfuata huko huko. Kwa sababu kwa mtu mzima kuambiwa ashakum sio matusi, unaambiwa hili jambo silo, na uzuri wenyewe umeliongelea hapa hadharani. Ungeliongelea hivyo. Na kuna mbinu ndugu zangu za kutuja kutuletea kumpa mtu, hata mimi mhubiri. Huwezi kuja tu hapa na mimi nikisimama hapa ni mhubiri wa kimataifa. Na ndio maana hata nimewaambia hawa na wasije wakafikiria kwamba mimi nataka kile kiti. Kile kiti sikitaki hata kidogo. Kile nishakipita sana. Uinjilisti mimi nimezaliwa nao na sasa mimi ni mhubiri wa kimataifa. Si baba kasema kuna mtu yote hapa aliambiwa mhubiri wa kimataifa? Sasa wasije wakafikiria naona Adamu anataka uinjilisti kwa fujo. Hapana. Siutaki. Na nitashangaa hiyo siku baba anasema namuongeza mtendakazi, Adamu utakuwa mwinjilisti. Nitasema Adamu niwe mwinjilisti. Mimi ni mhubiri wa kimataifa. Na ndio maana na nani. Kwa hiyo mrudishie hilo jina lake, mwambie na kuheshimu ndio, na tunampenda sana Adamu, lakini kwa hili hapana, akuletee jina lingine. Acha huyo utakayempitisha hapa ajichanganye. Niko pale nimekaa na mke wangu, namwandalia somo. Nikiona amepita kule urafiki urafiki, sijui atanunuliwa soda, mimi nitakuja kumwandalia somo. Atakayepewa nafasi hii ya kudili na watu wanaotoka nje, kinachotakiwa ni nini? Ni kumsaidia baba lile kanisa la kwanza baba analosema tunataka kulianzisha. Lisiwe kanisa la watu wanaotoka nje wakati wa ibada. Lisiwe kanisa ambalo tunaibiana. Lisiwe kanisa ambalo tunasengenyana. Sasa hili jambo la kusengenyana tushaliongea. Na kama likiendelea hivi mimi nawaangalia tu. Na nimesema kabisa nitawafuatilia hao. Sio washaanza kutokunisalimia, nasema na bado. Na waendelee hapa hapa. Mtu kama hajabadilika, kaondoka na umbea wake, naangalia kaenda kanisa gani? Yaani nitaangalia kaenda kanisa, je, kaondoka hapa akiwa kaacha umbea au kwa sababu Adamu anamsema msema sana? Nitamuomba hata kama lio kanisa kubwa namna gani, nitamuomba baba ni mtoto wa mjini, makanisa yote anajua, wachungaji wote marafiki zake. Nitamuomba mbea mmoja, baba kaondoka kaenda kanisa lile, baba niendelee niandalie somo huko huko. Kwa kweli tutakapofanya hivi, wainjilisti tutakapofanya hivi, tukaamua kuchukua hatua hii, hili kanisa la kwanza baba alilolisema anataka kulianzisha, kanisa lenye kumwabudu Mungu katika roho na kweli, kanisa ambalo halina wezi, kanisa ambalo hatusengenyani, linawezekana. Mtu mmoja aliniambia umbea hauwezekani kuondoka ngo, nikamwambia hapana, tunaendekeza. Wambea wenyewe wawili watatu, tuko wangapi hapa? Tunaendekeza, unampa sikio, unampaje sikio mbea? Mbea mkomeshie pale pale. Kwa maana hiyo mimi nimesema kabisa, jina hilo kama ni Adamu warudishie, madhara yake ni hayo. Mimi sitotaka eti nifike pale tuanze kuambia Wakorinto, Ufunuo sura ngapi, mtumishi wa Mungu nisamee. Ukiniona tu ni mimi ndio baba kapitisha hapa, kaona kabisa madhara hayo atakubaliana nayo ya watu 6 au 5 kuondoka. Aseme sani nikiamka kwenye kiti nikakufuata kule, na ukiniona tu niambie kabisa Bible yako umeweka kiti gani? Sitokuruhusu uingie pale ukaingia ndani. Sitokuruhusu ngo. Nitakuja kuchukua Bible yako na kila kitu kilicho nacho. Hamjanielewa? Watu wawili watano wakionyeshwa mfano huu, hakuna simile, kanisa linaenda hivi. Haiwezekani asubuhi tuko wengi, Mzee Zakaria ameweka media yake hapo, watu wanataka kujitupia, na ninawaona sana kule.
Na mimi baada ya kumalizana na hili jina nitamjia social media wetu, naye kazi anayo. Nitamuomba kitu. Mimi naye nitamwandalia masomo tu kama tukienda ambavyo sivyo. Ndio. Kwa hiyo naomba hilo jina lisiwe la Adamu. Mtafute mtu mwingine unayejua kabisa huyu anaweza akapambana. Na huyu atakaye nani? Kwanza atakaposemwa hapa kwamba wewe utahusika na watu wanaotoka nje kule. Kwanza akaanza kusikia hivyo, aanze kwanza kumfikiria Adamu. Nikienda kinyume inakuwaje? Masomo nitaandaliwa siandaliwi? Mimi namwandalia kweli. Baada ya hapo ninakuja kwenye njia nyingine. Kama tatizo ni hii social media, haya mambo hayakuwepo kuanzia kwenye kanisa la kwanza. Hakukuwa na vitabu, watu waliandika kwenye mawe. Hizi social media zimekuja tu, wazungu wametuletea social media, kamera sijui nini. Sio kumwabudu Mungu katika roho na kweli, ni udambwi udambwi tu, kwamba na sisi tuonekane tumo duniani huko. Tungewapataje watu wa Kongo kama sio haya mambo? Ni mazuri sana, lakini haya mambo tunayatumia vibaya kwa sisi tuliopo humu ndani. Na waangaliaga sana wanaokuja kuimba hapa. Kuna wengine wanajirusha sana. Unasema kuna kumwabudu katika roho na kweli, hadi wanazuia wenzao wanaomwabudu katika roho na kweli waonekane wao. Ninawafahamu. Mzee wangu Zakaria, unajua jinsi gani ninavyokuheshimu. Ninawapa angalizo. Tumwabudu Mungu katika roho na kweli, tusiangalie media. Ukija hapa mwabudu Mungu katika roho na kweli, usizuie wenzio. La sivyo, ndani ya hiki kipindi kifupi ambacho nipo naangalia angalia mambo yanaendaje kuhusu hili somo, kuna majina nimeandaa. Mtumishi wa Mungu, nitakuletea majina hayo kama mambo yakiendelea hivi. Issue si hii, hatuizuii. Nitakuletea majina, nitakwambia mtumishi wa Mungu, haya majina hayo umeyaona? Yakalili vizuri. Asionekane hata unywele. Kwa kweli issue si hivyo tu, aonekane afike kule ni kwa WhatsApp, Facebook. Asionekane hata unywele. Tukienda hivyo tutafika lile kanisa la baba analolisema ninataka kulianzisha lile kanisa la kwanza, na inawezekana. Kwa nini siwezekana? Kwa nini siwezekane? Watu kutokusengenyana, wawili watatu hao wanatushinda watu wote hao. Wajitokeze basi, wajitokeze wawili watatu watakaosema kwamba mimi naungana na Adamu, tunapambana nao. Wawili watatu watakimbiana, na wakikimbiana tunafuata huko huko. Tunaenda kuandalia masomo huko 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 huko. Inawezekana. Tumwabudu Mungu katika neno la kweli, inawezekana kabisa. Tusije kuoneshana nguo hapa, inawezekana kabisa. Tusije kusengenyana hapa, inawezekana. Safi lakini. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu zangu. Baba, zimebaki dakika ngapi? Maana mimi nikisema hapa nipige, ninapiga. Na somo linalokuja nimeliandaa somo moja zuri sana. Sifa za watoto wa baba. Ni somo ambalo nimeliandaa, ndio linalokuja. Watu wote wanasema kwamba sisi ni watoto wa baba. Ni kweli. Na hapa na hata Andrea alisema, Filipo sijui ni Andrea alisema, tuonyeshe baba tu inatutosha. Akaambiwa, wewe ulikuwepo pamoja na mimi, usinijue Filipo? Alioniona mimi amemwona baba. Sasa usemaje utuonyeshe baba? Jua kwamba niyo ndani ya baba na baba yuko ndani yangu. La kama usadiki, sadikini na kazi ambazo ninazifanya. Full stop. For example. Hivyo hivyo. Wakamjua baba. Sasa hivi Yesu hayupo, mitume na mabio hayupo, amebaki mchungaji. Mchungaji wetu ndio baba yetu. Je, sisi ni watoto wa baba? Hilo ninaligusia tu juu juu, ni somo linalokuja. Sifa za watoto wa baba, lazima mujichanganue hapa. Namshukuru Mungu, kuna kile kitu kinachoitwa ubinafsi. Unapopewa nafasi kama Kamera. Hautaki mwenzio aipate hiyo nafasi, unazuia. Lakini mtumishi wa Mungu, naona kuna wawili hapo. Hongera sana mzee Zakaria. Unapopewa nafasi ya kinanda, we ni mtoto wa baba, zalisha. Kesho na kesho kutwa utakapoondoka umeacha wawili pale. Hiyo ndio sifa watoto wa baba. Mimi hadi majuzi ndo nikajua kakaangu Edward sio mtoto wa baba. Nilikuwa najua ni mtoto wa baba wa kwanza. Yuko na unyenyekevu mmoja mkubwa sana. Nikaangalia, safi. Umetumia busara hiyo, ungekuja kuchukua maiki hapa tusingeelewana. Nimalizie, sawa. Ndio. Niambia nimalizie. Naambia kabisa somo linalokuja ni hilo. Kama kuna mtu ambaye amepewa nafasi hapa, aache ubinafsi. Atafute mtu wa kumwambukizia ile nafasi. Leo hupo, leo upo, kesho haupo. Jamani, kwani kupiga kinanda hapa, kutekenya hiki kinanda, si unamfundisha mtu kama mtumishi wa Mungu Zakaria anavyofundisha hawa fundi mitambo hivyo, unafundisha mtu? Jamani, hata hii hapa inatakiwa iwe na cheti cha nani, cha chuoni. Jamani, hata kumsimamisha mtu aje kutoa sadaka unataka wewe tu iwe kila siku? Hilo ni somo linalokuja. Na naomba muiangalie familia mchungaji. Ina unyenyekevu mmoja mkubwa sana. Wale sasa wakisema wale ni watoto wa baba, hata ule mdogo unaona unyenyekevu wake uliokuwa nao. Zile ndio sifa za watoto wa baba. Sasa hawa watoto wa baba wanaojiita watoto wa baba, nitakuja kuchambua hizo sifa za watoto wa baba zikoje. Kama wewe somo huna hizo sifa, wewe ni mtoto wa Ibilisi. Ibilisi ndio shetani ambaye ni mbinafsi. Kwa kumalizia kwenye hili somo langu, nimepewa dakika chache, yani hizi dakika nilizopewa hata yani kuku kushusha ile punje, takiwa nipewe masaa mawili hapa nipige. Niseme kabisa, naombeni tumwabudu Mungu katika roho na kweli. Tutapomwabudu Mungu katika roho na kweli, wale ambao wanatoka nje tukaendelea kubaki hapa nje, watoto wakaona mbona watu wazima wapo hapa nje, nao wataona aibu. Tusikae katika kaburi, tumwache mama wa watu wapumzike. Tutakapozidi kumwabudu Mungu katika roho na kweli, hakika ndugu zangu nawaambia, Mungu itakuwa historia kwa watu ambao wanasema sina mume, sina mke, kazi sipati. Kwa sababu Mungu atakaposhuka pap, akija anakuta upo na baraka zako anakushushia hapo hapo. Nimalizie kwa kushukuru kwa nafasi hii ndogo ya dakika 30 niliyopewa, japo ni ndogo. Nitaomba nafasi tena, ila ninachoomba tu waheshimiwa wainjilisti, nipo mbioni kuandalia masomo kama hamtobadilika. Kama wainjilisti mtakuja hapa na nyie mpige zile injili, pokea, pokea, barikiwa. Hafu unaona wasengenyaji wamejaa, unaona watu wanaotoka nje wamejaa. Hakika mimi sitokuelewa. Na wape kabisa taarifa wainjilisti wengine wakina Pastor Lazaro, Pastor Musa, waambie nimepita. Waambie tu nimekajama kapita hapa, ila maagizo aliyoacha 1 2 3 nimepita tu. Sijaca kikazi zaidi. Nadhani mwakani kama mambo yataendelea hapa nitakuja kikazi. Baada ya somo langu ile nitakalokuja likina nini, mambo yakiendelea hapo, mwinjilisti unapewa nafasi na wewe unaendelea kuchukua nafasi ya mchungaji. Barikiwa, pokea mke. Anapokeaje mke huyu mtu mbea? Mwanaume kaongea maneno mawili, mwanamke maneno 10. Msaidie huyu mtu aache hayo mambo, aache umbea, aache ubinafsi, aache uvivu, ndipo kazi atapata, ndipo mke atapata. Nilikuwa na mimi nilisema kwamba nilikuwa na kisilani, nisingepata ndoa. Nikawa na kisilani. Na mara mwisho nilisema kabisa mama mchungaji alisuluhisha hii. Kabla hata ya ndoa, nikajitafakari. Kisilani tu. Mwanaume gani mwanamke gani atolewa na mwanaume mwenye kisilani? Lakini nilijishusha, nisema hamna, nakataa kisilani katika roho na kweli. Ndoa nimepata, sijapata. Ninayo na natamba nayo. Nashukuru sana, asanteni.